Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Heri ya Noeli. Ndugu zangu, tunafanya mambo matatu. Kwanza, tuko ndani ya kipindi cha Noeli, ni oktava ya Noeli, siku 8 kuu za Noeli. Lakini pia tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi. Pamoja na hayo, ndani ya misa hii tutaadhimisha sakramenti ya kipaimara kwa watoto wetu 174. Kwa haya yote lakini yanaunganishwa na Roho Mtakatifu. Yote haya ni Roho Mtakatifu. Mtoto Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Stefano ameweza kusimama imara mpaka kifodini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, na watoto wetu watapewa sakramenti ya kipaimara, wataimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, watapokea mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Kwa yote haya tunayofanya, yote yanaunganishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukianza na Stefano, tunajua alikuwa miongoni mwa wale mashemasi 7 ambao walichaguliwa kwa kazi ya kuhudumia mezani, wala sio kuhubiri, kwa sababu kumekuwa na malalamiko miongoni mwa Wakristo wa mwanzo, wale waliokuwa Wayahudi na wale wengine ambao walikuwa Wagiriki au Wayunani, kwamba wengine walivunjwa katika mambo ya chakula na walianza kuishi kama familia moja, na hivyo mitume wakaona ni vyema wachague watu 7, watu wenye imani, ili waweze kuhudumia mezani, kutenda haki. Kwa hiyo watu wema, wenye hekima, waliojaliwa na Roho Mtakatifu walichaguliwa, na hao majina yao tumesikia katika somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya 8 mpaka ya 10, lakini na aya 7, sura ya 7 mstari wa 54 hadi 59. Majina ni haya. Wa kwanza ni Stefano, na yeye anaelezwa zaidi kwamba alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na imani. Na wengine kulikuwa na Filipo, kulikuwa na Prokoro, kuna Nikanori, kuna Timoni, na Parmena. Hao ni watu 7 ambao wameteuliwa waweze kuhudumia mezani. Lakini katika hawa 7, Stefano amejitokeza kwa namna pekee, akiwa amejaliwa kama tulivyosikia Roho Mtakatifu na imani, ameanza kuhubiri. Na katika kuhubiri amepambana na Wayahudi, na hata wanamuonea wivu na wanatengeneza uongo fulani ili kumshtaki. Na walidai kuwa Stefano alisema Yesu ataharibu hekalu, nao waliabudu sana hekalu lao, na kwamba pia Torati, hakujali Torati, mafundisho yale ya Musa. Walidai kuwa Stefano alikuwa na kinyume na mafundisho yao ya mababu zao, na hivyo alistahili adhabu na adhabu ya kifo. Lakini Stefano aliwaeleza historia nzima toka Abrahamu hadi kifo cha Yesu ambacho kilisababishwa na Wayahudi. Na hivyo waliumia sana, lakini tungetegemea wangeongoka, lakini ndio moyo wao wa kutaka kupambana na Stefano dhidi yake ndivyo ulivyoongezeka, na hata mwishoni wakaamua kumpiga kwa mawe hadi kifo chake. Na Stefano alisimama imara, hakuwa na mashaka kama Yesu ndiye Masia, ndiye aliyetumwa na Mungu kuja kuwakomboa wanadamu. Na hivyo yuko tayari kufa na ametetea nafasi hiyo mpaka kifodini, akifuata mfano wa Yesu mwenyewe aliyekufa pale msalabani, akisimama imara juu ya mafundisho yake. Na hivyo amefuata mambo mengi, hata kuwaombea watesi wake kama Yesu alivyosema, wasamehe wajue watendalo. Na yeye alisema, hawa wanaonipiga kwa mawe, e Mungu uwasamehe. Na hivyo Stefano amekuwa mfano wa kuigwa katika kusimama imara, na hasa inapofika wakati kunakuwa na madhulumu dhidi ya imani. Na hivyo alisimama imara mpaka akafa kifodini. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Na amesimama hivyo kwa sababu aliamini kile alichofundisha na aliishi kile alichofundisha.
Katika maisha yetu sisi hatuna hatari ya kifo kwa sababu ya imani, lakini kuna mazingira mengine Wakatoliki wanauawa kwa sababu ya imani yao. Lakini kwetu kama nchi yetu kama Tanzania hapa hatuna shida hiyo. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo zinataka sisi tusimame imara katika imani yetu. Wakati mwingine itatupasa kutolea sadaka haki zetu, uongozi au madaraka yetu, ajira zetu, na pengine wakati fulani kunyimwa haki zetu kwa sababu tumesimama imara katika imani thabiti. Niwape mfano mmoja mdogo umetokea katika jimbo letu la Njombe. Mahali fulani, sitaki kupataja ni wapi, baadhi ya serikali ya kijiji iliamua, ni serikali fulani ya kijiji ilitaka kuchukua eneo la kanisa kwa nguvu. Sasa kiongozi mmoja alisimama imara, Mkatoliki, alisema hapana, unajua kanisa Katoliki lina hati. Wao wakasema sisi tuna mamlaka juu, hata hatujali juu ya hati. Yeye alisimama mpaka baadaye eneo lile likabaki mali ya kanisa, lakini yeye alipoteza kazi. Walipofika kule wakakaa wakasema huyu si mwenzetu, lazima tumuondoe. Na yeye alishangilia, sema nimeshinda. Na wao walidhani wameshinda, lakini yeye alisema nimeshinda kwa sababu nimesimama imara, nimetetea mali ya kanisa mpaka hatua hii na nimepotea. Ndani ya jimbo la Njombe, sio mbali, ni hapa hapa Njombe hapa imetokea kitu. Ni mfano mdogo wa kawaida, lakini unaona ni kwa namna gani tunaweza kusimama imara katika kile tunachokiamini, na hasa kwa namna pekee sana inapogusa swala la imani yetu. Kuwa imara, kubaki thabiti. Na hasa katika ulimwengu wa leo ambapo vijana wengi sana wanaweza kuyumbishwa kwa sababu ya pesa na vitu gani, mahitaji mbalimbali, na tukakana hata imani yetu. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kijana mmoja anasema vijana wa Katoliki wamshtaki Kitima. Kitima ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Anasema vijana wa Katoliki wanamshtaki kwa Papa. Kwanza anaulizwa mlango wa Papa ataingilia wapi? Yaani kuna vitu vingine wanaongea vya kijinga kabisa. Utamuona Papa, utamuona wapi? Utakwenda wapi? Lakini unaona ni vijana ambao wanatafuta umaarufu na kukana kabisa imani yao eti kwa sababu ya kutaka uchawa, vitu kama hivi. Sio, ni ule ni upumbavu, ni ujinga, ni ulevi fulani tu ambao ndio unatufanya vijana pengine wapoteze hata imani yao. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana na sisi sote wakati fulani lazima tusimame thabiti katika imani yetu, tusiyumbishwe na mambo mengine madogo madogo ya kawaida. Mjue wenzetu walitoa ya damu wakafa, na pengine wengine walitengwa hata na familia zao. Tukifikiria vijana wale wadogo wa kutoka nchini Uganda, wale mashahidi wa Uganda walisimama imara, wakawa tayari kusimama kwa thabiti katika imani yao, na hata wengine wakachoma moto, wengine wakauawa kwa mikuki, wengine wakakatwa mapanga, lakini leo wanapewa heshima, ni mashahidi watakatifu wa Uganda. Wengine Wakatoliki, wengine walikuwa Waanglikana, lakini wote walitangazwa na Baba Mtakatifu kwamba ni watakatifu na mashahidi. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi kwetu kama nilivyosema, hatuhitaji sana kumwaga damu, lakini katika mambo madogo madogo ambayo yanatudai sisi kama waamini tusimame thabiti katika imani yetu. Juzi juzi tu tulikuwa na sala, tukasema maaskofu lazima tusali kuombea amani. Tukawa na novena, tukasali na nini. Mnajua kuna Wakatoliki waliogopa kuja kusali, hawakufika. Na hata tulipohitimisha pale kanisa kuu, Wakatoliki wengine hawakufika, waliogopa. Na wengine waliambiwa, ni kijambo fulani niliambiwa kwamba katekista aliniambia waliambiwa wasiende kusali, hawakwenda. Sasa hapo ndio kipimo cha imani thabiti. Kwani sisi tulienda kupika dawa? Tulienda kufanya uganga? Sisi tulienda kusali, kumwomba Mungu. Nani apende kuomba amani na utulivu katika nchi? Na ndio ilikuwa nia yetu. Tulienda pale, hatukwenda kumwombea mtu mambo mabaya, tulienda kusali, kumwomba Mungu atupe utulivu, atupe amani. Lakini kuna watu waliogopa kwamba watamulikwa na kamera na baadaye watajulikana kwamba ni akina nani walienda kusali kuombea amani, kuungana na kanisa Katoliki. Kwa vitu kama hivi, ndugu zangu, ni vitu vidogo vidogo vya kawaida katika maisha, lakini vinaweza kutuonesha kwamba tukasaliti imani yetu kwa sababu ya woga katika mambo ambayo tuna hakika Hatuna mashaka yoyote, tunafanya kwa nia njema na kwa imani thabiti kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili tumeona mgawanyiko wa watu kwa sababu ya binafsi na majivuno, kutokana na kisingizio kwamba Roho Mtakatifu amewajalia karama mbalimbali. Jumuiya ya Wakatoliki wa Korinto iligawanyika kwa sababu hizi, wakidai kwamba wengine wamejaliwa zaidi vipawa mbalimbali, na kwa sababu hiyo wakagawanyika. Lakini Mtume Paulo ambaye mwanzoni mnajua aliweza kuungana na Wayahudi kulitesa kanisa la mwanzo na hata ameuawa Stefano, yeye ndio yule kijana aliyeitwa Sauli. Lakini leo anatuandikia waraka huu akithibitisha umuhimu wa umoja katika kanisa, kwa sababu kama tunapewa karama mbalimbali ni kwa ajili ya kujenga kanisa moja. Kanisa linapokuwa na watu wenye karama mbalimbali ndipo linapokuwa imara zaidi. Mara nyingi natolea mfano wa kwaya. Kwaya wanapoimba wanaimba kwa sauti nne. Kwa sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Na ndio muziki unatoka vizuri kama sauti zote, kila mmoja akiimba kama nilivyofundisha vizuri, kama nota zilivyochorwa, tukaimba vizuri, ndio wimbo unatoka vizuri. Na hivi ndivyo ilivyo katika imani, tunapokuwa na karama mbalimbali ndani ya kanisa na tukazitumia kujenga kanisa moja, ndio kanisa linapokuwa imara zaidi. Lakini wenzetu wa Korinto walipata kishawishi kusema mimi ni bora zaidi kwa sababu ninanena kwa lugha, mimi ni bora zaidi kwa sababu natafsiri lugha, mimi ni bora zaidi kwa sababu naponya, mimi ni bora zaidi kwa sababu nafanya hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo vilivyoleta mgawanyiko. Na Mtume Paulo anasema lazima tuone karama zote zinatoka kwa Roho mmoja. Ni Roho yeye yule anayetoa, Roho mmoja ndiye anayetoa karama mbalimbali. Kwa hivyo watu wasijivune wakajitenga. Hata sisi pengine ndani ya kanisa tunawezi kuwasikiliza hawa, hatuwezi kuwa pamoja nao. Kwa nini basi usije na karama hiyo na roho huyo, uje ujenge, tuwe pamoja, tujenge kanisa moja, tuwe imara zaidi na tuimarike zaidi. Kwa hivyo vitu kama hivi vinamsingizia Roho Mtakatifu, lakini tunatenda dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa umoja, analeta kutuimarisha tuwe kiungo kimoja, tufanye tujenge kanisa moja, kama vilivyo viungo vya mwili, kama anavyosema Mtume Paulo, mkono, mguu, kichwa, vyote hivi vinahudumia mwili wa mtu mmoja. Na ndiyo tunatakiwa sisi kama Wakristo tubaki wamoja kutokana na karama mbalimbali tunazopewa, zituimarishe, zisitufanye tuwe na majivuno. Tunaweza kuwa na majivuno kwa sababu ya karama, na mahali pengine tunaishuhudia. Samahani kwa kutoa mfano wa kwaya, sina nia mbaya na wanakwaya, Mimi nawapenda wanakwaya kwa sababu na mimi napenda muziki wa dini, muziki wa liturujia napenda. Lakini wakati fulani unaweza kuona tunaweza kuwa na kwaya nzuri, imekwenda imeimba, imeenda ziara Dar es Salaam, imeenda wapi, ikirudi parokiani inaota pembe. Hapo haimsikilizi katekista, haimsikilizi paroko, haimsikilizi nani. Kiongozi wa kwaya ndiye anakuwa paroko, anakuwa na nguvu. Akisema yeye basi wamemaliza, hawezi kusikiliza padre. Ilitokea wakati fulani hapa kanisa kuu la Njombe, akasema sisi hatuwezi kusikiliza paroko. Kwanza si matokeo yake paroko akasema basi ninyi wenzetu mtafute kanisa mahali pa kuimba. Kanisa hili mwende na nguvu yenu ya kuimba mkatafute mahali pa kuimba. Walikaa muda mrefu, baadaye wakaenda kupiga magoti kuomba, jamani, tulikosea, turudi tu. Kwa sababu maarufu wako unatokana na huduma katika liturujia ndani ya misa. Na unajua misa inaweza kwenda bila kwaya. Tunaweza kwenda na misa na ikawa misa halali takatifu Katoliki bila kwaya, lakini tunapenda iwe na kwaya kwa sababu kuimba vizuri ndio kusali mara mbili, sivyo? Lakini ni pamoja na moyo wa unyenyekevu na kujua kwamba sisi tunafanya kwa kuimba vizuri, tunasababisha na tunasaidia kuleta umoja katika liturujia. Kwa liturujia moja, ndio maana watu tunasema wanakwaya wetu, tafutieni nyimbo zile tunazoweza kuimba hata sisi wengine, ili tuimbe wote, tuonekane umoja uonekane pia katika uimbaji wetu. Kwa hivyo ni vizuri sana tukumbuke sana karama tunazojaliwa, iwe ni kuimba, iwe ni kucheza kinanda, iwe ni kuongoza watu, chochote kile kizuri tunachoweza Pewa na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujenga mwili mmoja na kujenga kanisa, kutusaidie kuimarika, tuwe kitu kimoja kama anavyopenda Roho Mtakatifu, na ndiyo mpango wa Mwenyezi Mungu. Katika Injili Yesu alikuwa ametabiri yale ambayo yangewapata mitume kama yalivyompata Stefano, kwamba itatokea miongoni mwenu mtapata mateso, watawapeleka kwenye masinagogi. Na kweli Stefano apelekwa kwenye sinagogi na ndugu zenu wengine watawatenga, na ndivyo ilivyotokea. Na Yesu alikuwa anatoa tu utabiri yale yatakayofuata. Yeye mwenyewe atapitia katika njia hiyo, na baada ya kupaa na kutuma Roho Mtakatifu, wakitoka wanafunzi kwa ushuhuda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna watu watakuwa wanawapinga, si kuwapinga tu, lakini kuwadhibiti pia, kuhakikisha kwamba hawawezi kufanya kazi yao ya kuhubiri neno la Mungu. Na hivyo na vingine vinatokana na wivu tu, kwa sababu ya kazi nzuri wanayofanya, wanaona hawa wanataka kuwini, kuchukua pengine na waamini wetu, na hiyo ndio inatokea, na matokeo yake baadaye wanafunzi wengi, mitume wengi wamekufa kifo dini, wengi wamekufa kifo cha msalaba, wamekatwa wengine mapanga, wengine wamechomwa moto, na wengine wamepata majeraha mbalimbali. Lakini yalisemwa na Yesu, na ndio injili ya leo inatuonyesha sisi sote kama ni wafuasi kweli wa Kristo, tujue ufuasi wetu si lele mama, sio sukari peke yake. Kuna wakati tutupasa kutafuna pilipili katika maisha yetu ya Kristo, hata katika vitu vidogo vidogo ambavyo vinatutaka tutolee sadaka. Na kwa kweli Ukristo wa kweli ni sadaka. Lazima utokee ukafara fulani katika maisha yetu, ndio tunakamilika. Lazima na sadaka lazima iume. Kama unatoa sadaka unaona wewe mwenyewe haikuumi, hiyo sio sadaka. Sadaka ni sacrifice, ni kama tunavyosema sacrificial lamb, mwana kondoo wa sadaka. Maana yake lazima huyo lazima mwage damu, lakini sisi lazima tuonje maumivu fulani katika sadaka tunayoitoa kwa ajili ya manufaa ya kanisa kutokana na imani yetu. Ndio tunasema tumetoa sadaka ya kweli katika maisha yetu ya kila siku. Nyinyi hapa mna changamoto, sio changamoto kwa kweli, kazi kubwa mnaifanya hapa nyuma, kujenga nyumba ya padre na ofisi ni sadaka. Ninawaambieni kuna Wakristo wengine wamehama Nzegereje kwa sababu ya ujenzi hapa nyuma, wanasali mahali pengine, wakiona nyumba imeisha na padre amehamia, watarudi na kanisa hili litakuwa halitoshi. Walifanya wakati wa ujenzi kanisa hili, wakati mlipoanza kujenga hapa, wengine walikimbia, mlipomaliza wakarudi. Kuna wale ambao hawapendi sadaka, kutoa sadaka, wakarudi wakaja humu. Mlipokuwa mnajenga walikuwa wachache, mimi nilikuwa nakuja kusali hapa, wachache walikuwa wanasali kwenye kanisa pale chini, na baadaye mmeanza hapa shughuli kuhangaika, walikuwa wachache. Kuna watu ambao wanadhani imani ni kutoka tu mbele na kiatu chako vizuri, ta umeenda umesali, amina, unarudi nyumbani. Haitoshi, ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka. Sasa tumeanza mradi nyuma huko, wapo watakaokimbia, wapo watakaotoroka, kwa sababu hakuna imani bila sadaka. Yesu ametuambia katika somo hili la Injili, lazima sadaka, sadaka, ukafara fulani katika imani yetu ndio tunakamilika. Kama unataka kuwa mfuasi wangu, uchukue msalaba na unifuate. Lazima ubebe msalaba. Hakuna ufuasi bila msalaba. Ni lazima tubebe msalaba tufuate Kristo, na tukibeba mpaka mwisho ndio tunapata ushindi. Tukivumilia mpaka mwisho ndio tunapata ushindi kama Stefano. Ndio ushindi wa Kristo mwenyewe ambaye ndiye mwalimu wetu na kiongozi wetu. Ni lazima tuwe tayari. Watoto wetu watapokea sakramenti ya kipaimara. Tunamshukuru Mungu, watoto 174 ni namba kubwa, na hawa watapokea Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwafanya wawe imara, wawe kama askari hodari, kama wenyewe walifundishwa, askari hodari wa Yesu Kristo, kuungama imani kwa maneno na matendo kama askari hodari wa Yesu Kristo. Ndivyo walivyofundishwa. Na kuwa hodari wa Yesu Kristo, askari hodari, ni kama mfano wa Stefano. Stefano ndiye aliyekuwa askari hodari wa Yesu Kristo mpaka amekufa kifo dini. Na ndivyo tunavyotaka watoto wetu Nao wapa sakramenti ya kipaimara leo wawe kweli maisha yao yote kama askari hodari wa Yesu Kristo. Na askari wa Yesu Kristo si askari yule wa kuchukua bunduki au panga au rungu kwenda mtaani. Hapana. Askari hodari wa Yesu ndiye anayeonyesha silaha ya upendo na moyo wa ukarimu na moyo wa sadaka. Huyo ndiye askari hodari wa Yesu Kristo. Na ndiyo tunachotaka kutoka kwa watoto wetu tunapopatia sakramenti ya kipaimara, kwa sababu walibatizwa. Kubatizwa tunafanywa kuwa kama wanachama, tunaweza kusema wafuasi wa Yesu, lakini kipaimara kinathibitisha. Ndio maana wazungu waliita confirmation, to confirm, kuthibitisha kile walichokipokea wakati wa ubatizo. Sasa tunakithibitisha leo kwamba sasa nyinyi sasa mnaanza hatua ya watu wazima, na sasa mnatakiwa kuwa askari hodari. Hatuwezi kumwambia mtoto tunambatiza mchanga, huyu ni askari hodari. Tunataka umri fulani ambao kanisa linaona kwa umri huu huyu anaweza kusimama, ana uwezo wa kufikiri na kujua jema na baya katika maisha yake, na ndio lazima aonyeshe katika maisha yake ya kila siku kama askari hodari wa Yesu Kristo, kwa mfano wa Mtakatifu Stefano, kwa sababu alipokea mapaji ya Roho Mtakatifu ambayo ndiyo nyenzo zitakazomsaidia katika maisha yetu kama askari hodari wa Yesu. Kwa hiyo wanangu, mimi ninayo furaha kufika hapa, na hasa wakati huu wa Noeli mnapoungana na Yesu, mtoto Yesu, lakini kwa namna pekee mnapotaka kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Stefano. Mpokee sakramenti ya kipaimara na muwe askari hodari wa Yesu Kristo katika maisha yenu yote, mukifuata na mifano, lakini na maongozi pia ya walezi, wazazi, lakini pia kwa namna pekee wasimamizi wenu watawasaidieni katika maisha yenu. Na leo tutawapaka mafuta tena ya Krisma, kusema pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, utaitikia amina. Amani iwe nawe na iwe rohoni mwako. Simefundishwa? Mmefundishwa? Sawa sawa. Na muhuri kazi yake ni kuwatambulisha. Mihuri kwa kawaida inatambulisha ni mali ya nani. Ukiona kitabu kimeandikwa, kimegongwa muhuri shule ya msingi Mfereke au Utalingolo, unajua kitabu hiki ni cha Utalingolo, hata kama kiko Mfereke. Maanake Mfereke kule kimeenda kwa bahati mbaya tu, kimekosea njia. Kwa hata nyinyi tunapowagonga muhuri leo, tunataka muwe kama kitabu kinachojua ni mali ya nani. Nyinyi ni mali ya Kristo ndani ya kanisa Katoliki, si ndio? Nani? Si ndio? Nani? Ndicho tutakachofanya leo, kuwatambulisha kwamba nyinyi ni mali ya Kristo ndani ya kanisa Katoliki maisha yenu yote. Tukiona wakati fulani umeenda mahali pengine, tunajua ni kitabu kimekosea njia tu. Kitabu cha Utalingolo kimeenda Mfereke. Tumeelewana? Na lazima kirudi Utalingolo, si ndio? Hata kwenu wanangu, mnajua leo hii kuna makanisa mengi yanazaliwa kila kukicha, na kuna kishawishi cha kusema hapa mtaani kwetu kanisa limejengwa hapa, hapa ni jirani. Bwana, hapa ni jirani, tasali hapa jirani. Si kanisa ni kanisa tu. Si rahisi kusema kanisa ni kanisa tu, popote Mungu yupo bwana, wewe sali popote, kanisa ni kanisa tu. Si hivyo? Hivi nyumba ni nyumba tu. Hata mlevi akilewa kule Utalingolo atakwenda mpaka Nzengerete nyumbani kwake. Hawezi kusema nyumba ni nyumba tu, atafungua mlango anaingia nyumba yoyote analala usiku. Atahangaika atarudi nyumbani. Sasa nyinyi sio walevi. Nyinyi ni watu wazima wazuri, watoto wenye akili timamu na utashi, mnajua kanisa lenu liko wapi, mtakwenda kwenye kanisa lenu. Sio kanisa ni kanisa tu. Mimi naona watu wengi kwa siku hizi, nyumba ni nyumba tu. Kwa nini kanisa unaona ni rahisi, kanisa ni kanisa tu. Kumbe tumekubatiza hapa, tumekupa kipaimara hapa. Alafu unatoka hapo unasema nyumba ni nyumba tu. Wanaosema nyumba ni nyumba tu, kanisa ni kanisa tu, hao ni walevi. Ni walevi. Na sisi sio walevi. Tuko timamu, tuko soba.
Tunajua nyumbani kwetu. Kwa hiyo wanangu, mjue nyumbani kwenu, si ndio? Mjue nyumbani kwenu, sawa? Ndio. Mnanisikia? Ndio. Wengine wameanza kupiga miayo, wengine nini. Hebu simameni. Simameni.